Mtazamaji wa Vimba Media, Club Young Africans hii leo imemtambulisha mchezaji Hafiz Wontah Konkoni ambaye ni raia wa nchini Ghana ambaye anacheza katika nafasi ya mshambuliaji, wakati akitajwa kwamba ndiye anayekuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele anayetajwa huenda akaondoka katika kikosi cha Young Africans na kutimkia kunako timu ya Pyramids ya nchini Misri. Sasa taarifa ikufikie kwamba klabu ya Yanga imefanikisha dili la kumsajili mshambuliaji kutoka Ghana Hafiz Wontah Konkoni aliyekuwa akikipiga kwenye klabu ya Bechem United ya Ghana. Mrithi huyo Mayele msimu uliopita katika ligi ya Ghana alifanikiwa kufunga magoli 15 kwenye mechi 26 na kutoa asisti 3. Kabla ya Konkani kutoa Yanga alikuwa akitajwa kujiunga na klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan. Sasa tutazame historia yake ya Konkani katika safari yake ya soka. Kwanza, jamaa ana miaka 23 na ni mwananchi wa kule nchini Ghana. Urefu wake ni futi 6 akicheza nafasi ya mshambuliaji wakati, na timu ambayo ametoka kabla kujiunga na klabu ya Young Africans ni Bechem United. Sasa safari yake katika soka ni kwamba akiwa mdogo aliitumikia timu ya Bechem United, yani ndio timu ambayo imemkuza, na Oktoba 2 mwaka 2018 mpaka 2019 alisajiliwa na timu inaitwa Merit ya Silova SK ya nchini Tunisia, ambayo timu hiyo ilipotimia Januari 24, 2019 walimtoa kwa mkopo katika timu ambayo inajulikana kama Baf Urk Yurdu ya huko nchini Tunisia, lakini Juni 30, 2019 mkopo wake ukawa umemalizika katika timu ya Merit ya Silova SK, na hivyo akarudi katika timu yake ya zamani ambayo ni Bechem United ambako alimsajili Novemba 14, 2019 mpaka 2023 ambako klabu ya Young Africans imemsajili mchezaji huyo kutoka katika timu ya Bechem United, akiwa msimu uliopita katika ligi ya Ghana amefunga magoli 15 kwenye mechi 26 na kutoa asisti 3. Hilo ndo jembe jipya la klabu Young Africans ambaye anakuja kumrithi Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zimetufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media, lakini pia usisahau kutufuata katika page yetu ya Instagram, Facebook na Twitter, kote ambako tunajulikana kama Vimba Media.